Kuna wakati mwingine bwana, unaweza ukapata mtoto na mtoto akarisi kile ambacho uko nacho. Kama una kipaji fulani hivi, basi mtoto na yeye akapita humo humo. E bwana, ndivyo hivyo pia kwa msanii Rayvanny. Tunafahamu kabisa ana mtoto ambaye amezaa na mwanadada Faima, mtoto wao anaitwa Jaydan Van. Of course ni dogo fulani hivi ambaye ndo anakuwa bado mdogo mdogo, lakini mambo yake aha, hatari sana bwana. Dogo ana kipaji bwana, anaonekana ameamua kufata njia za baba yake. Yaani baba yake tunafahamu ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania, Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Amekuwa akifanya kolabo za kimataifa nyingi na amekuwa kila mashavu makubwa sana, ameshinda tuzo kubwa kama BET na mambo mengine mengi sana. Sasa inaonekana bwana baba alimpa chembe chembe bwana za kipaji hiki cha mziki mwanae Jaydan. Kwa sababu gani? Bwana, kuna hii video ambayo unaitazama hapo ni studio kwa Rayvanny pale Next Level Music. Of course unafahamu ni studio kubwa sana kwa sababu ndio lebo ambayo Rayvanny anaimiliki na inasimamia wasanii, na mpaka sasa hivi imemsaini msanii mmoja ambaye anafahamika kama Mac Voice na anafanya poa. Sasa Rayvanny akiwa hapo studio bwana, ameweza kumleta mtoto wake na amempa apige rehearsal moja kati ya vibao vyake, na amepiga kile kibao cha Teamo. Bwana, dogo ni noma na nusu, ameimba mwanzo mwisho. Mimi naomba nikuwekea hapa hii video uitazame, alafu tunarudi.
Namshukuru Mola kanijalia mrembo sura tabia na sababu kujivunia yeye. Yani kila kona umetimia, napenda manukato kinukia, ukinikosa ndo nazimia yeye. Yani kama ndege na wanaye, tuogelee na tupae, kwenye kiota tukakae, mimi na wewe. Uje nikubebe washangae, kuni uchungu wakazae, tukicheza kuchikuchi na hotae, mimi na wewe. Unakula bia wala una fito, chuchu za matwa maticha kwa gunia, bado uko simple umependeza. Shapu sinia, kiuno kidiko, chumbani wanipa mdiko, ukifungua poki maneno mafuriko umeniweza. Oh my baby te amo.
Ah, yeah, daddy. Yeah. Nive.
Bila shaka umejionea mwenyewe namna ambavyo kijana huyu ana kipaji. Unahisi anaweza akapita kwenye level za baba yake na akafika mbali zaidi. Bwana, ni noma na nusu, lakini kiukweli mtoto anajua, ana uwezo wa kukalili mistari na ikakaa fresh, kwa sababu ukitazama umri wake na ambacho amekiimba hapo, kwa kweli ni vitu viwili tofauti. Bado ni mdogo, lakini ana uwezo wa kuweka mashairi kichwani na anaimba mwanzo mwisho. Lakini pia unamwona Rayvanny baba mwenyewe pia ana furaha kweli kweli kuona mwanae bwana kama anapita humu humu ambako baba yake anapita. So ni kitu fulani hivi amazing sana. Wacha tuone pengine kesho na kesho kutwa wataachia ngoma pamoja, si unajua tena baba na mtoto na nini, na ikaenda mjini fresh kabisa, kwa sababu dogo ana kipaji, yuko fresh kabisa, bado mdogo, lakini kadri anavyokuwa naamini tutaendelea kumuona katika ukubwa zaidi. Lakini hapo ni mwanzo tu. Kikubwa malezi endelee kuhakikisha kwamba anakwenda vizuri, huku shule inakwenda poa, lakini pia hata kipaji anakisimamia kwa uzuri zaidi, ili dogo pia na yeye aweze kwenda mbali kama ambapo baba yake Rayvanny amekwenda. Subscribe hapo upate story nyingi zaidi kupitia Msasa Media. Bye.